Okay, vile mnajua ni Gaucho Ghetto President. Hii story ya Tuju, nimeona ule mwizi wa Siaya County, former governor wa Siaya Rasanga akisema hiyo sasa ni story ya eti Ruto anataka kunyang'anya mtu wa Siaya ama government wanataka kunyang'anya mtu wa Siaya eti nini eti mali yake sasa eti sasa watu wa Siaya wako kwa hiyo eti sasa tutatoka kwa hiyo coalition ya ama broad base. Kwani Rasanga aliweka nani kwa broad base? Aliweka mtoto wake kwa broad base? Iko mtoto aliwewe mwenyewe aliweka. Kama alishindwa kufanyia watu wa Siaya kazi, kwanza yeye pia Ruto unafaa umshikishe, kwa sababu hakuna mtu aliibia watu wa Siaya kama huyo mtu. Huyo ni mtafai hata bado kutembea kwa podium. Eti bado anasema anataka kukuwa senator wa Siaya. Mtu aliiba mabilioni bado na mangamanga akiambia watu ya kwamba Ruto ni mwizi. My friend, huyu Tuju ambayo mnakuja eti sasa hivi vijana wanaenda eti mtu anatoka Dandora, Mathare huko eti anaenda kuimba eti hakuna Mungu kama wewe. Eti wanaenda kufariji Tuju. Tuju mwenyewe wakati akiba hiyo nini alikuwa darling ya watu wa Mount Kenya. Alikuwa mtu wa darling ya Kibaki. Sasa zile Wajaluo walikuwa wanauliwa, akaambia Raila Odinga eti iko wakati sasa Raila Odinga lazima stay up. Raila Odinga lazima akomae. Unaona? Huyo ni Tuju alikuwa anaambia Wajaluo ya kwamba Raila Odinga akomae. Sasa ile Raila Odinga alishanyang'anywa kura. Tuju ndiye alikuwa anaenda kwa press conference na kizungu nyingi akikejeli Wajaluo na Raila Odinga. My friend, leo eti mimi niende eti kwenda kufariji Tuju. My friend, kwani tangu uchukue hiyo loan kama Kibaki ako hai Uhuru na wewe ndio ulikuwa mtu wao, kwa nini ilifanyika? Ndio Wajaluo sasa leo wakuje na gita kwa mlango yako. My friend, mimi sisi nini mtu sisi onea mtu alidharau Raila Odinga na Waluo community eti leo naenda kujifanya eti ni Mjaluo wetu. Huyu jamaa Wajaluo akiuliwa Kisumu wapi alikuwa anasema eti Raila Odinga stand up. Unaona? Eti Raila Odinga atataka damu ngapi? Unaona? Wajaluo akiuliwa 2007 2008 akakuja yeye ndio special program nini, yeye anapangia, yeye ndio strategic ya kina, yeye alikuwa spokesman ya Kibaki na akakuwa spokesman ya Uhuru. My friend, point man yao Luo Nyanza leo anatuambia ya kwamba eti Rasanga anatuambia eti hiyo ni kitu ya eti ni mali ya Wajaluo. Tuju angeongea na wewe wakati alikuwa minister. Tuju angeongea na wewe. Wewe unajua vile huyu mtu alikuwa na madharau. Alikuwa professional. My friend, aite ma professional wenzake waende hapo waimbe na yeye huko. My friend, eti nyinyi pia vijana Wajaluo wale wana kazi eti mnaenda kulia na Tuju. Eti analia eti sasa nyinyi pia. Wakati sisi tulikuwa tunalia watu wetu ambao walikuwa wanauliwa wa 2007, 2017, watu wetu ambao waliuliwa walikuwa wanaumizwa. Tuju si alikuwa anaongea kizungu mingi mingi akikejeli Wajaluo. Eti Wajaluo ni wajinga, watawacha ujinga lini? Leo yeye ni uwerevu yake wala alishindwa kulipa loan kwa nini? Eti Rasanga anatuambia eti hiyo kitu eti sasa Wajaluo hawatakuwa kwa hiyo coalition ya broad base. Kwani Rasanga alituweka kwa broad base? Yaani broad base kila mtu alituweka. Anaweza kutoa kila masaa yote. My friend, hii broad base mtu angetutoa ni Raila Odinga, na kama yuko mtu yote anaweza amua vile anatoka yeye mwenyewe, si wewe tuambie vile unatoka. Wewe mwenyewe unafaa ukue jela, wewe mwenyewe unafaa ukuwa sasa shikwa. Na mimi naambia Ruto hata mtu kama huyo anafaa ulizwe pesa ya Siaya County alipeleka wapi? Huyo Rasanga. Unatuambia eti yo, eti Tuju nini nini, eti Tuju analia eti Wajaluo anasema eti sasa hiyo ni kilio ya Wajaluo, eti mali ya Wajaluo ananya. Mali ya Mjaluo mgani? Sisi tuko na Tuju hapa, Tuju aliempower kina nani walikuwa kwa powerful kwa serikali? Alisimama na kina nani siku kujeli na kutusi Raila Odinga? Eti Wajaluo vijana wengine wameenda na gita kusema eti wanaomba na yeye eti hakuna Mungu kama. Kwani nyinyi mnafikiri Mungu ni fala? Alafu mnataka kudrag Ruto kwa mtu ambaye alikuwa na Kibaki amekuwa na Uhuru. Kwani hiyo loan alianza kudaiwa kama kuna Uhuru? Alianza kudaiwa kama kuna Kibaki na alikuwa spokesman yao. Kwa nini hakumsaidia kulipa? Leo sasa anakuja kulia. Wale tulikuwa nalia vijana Wajaluo waliuliwa, Tuju akisherekea. Vijana walikuwa nauliwa, eti leo mnataka kulia na Tuju. Hiyo jinga ya tajiri akipata shida eti watu maskini wanalia na hiyo ni ujinga. Unaona? Na mimi nataka kuambia hata Wajaluo wetu hao wabunge, ana hao wakubwa. My friend, Wajaluo kilio walilia ya mwisho ni ya Raila Odinga. Leo hata kama we ni mbunge usumbue na serikali uuliwe, hakuna Mjaluo atakulia. Wajaluo kilio yao walimaliza na Raila Odinga. Saa hii ukiuliwa, ukifanyia government kitu, wakufanyia kitu, watauliza tu na nani alikupeleka hapo? Ule si mtu tulikuwa tutambua ni Raila Odinga na alishaenda. Saa hii hakuna pain ambayo Wajaluo wanaweza kuwa nayo kuliko hiyo ya Raila. In fact, saa hii kitu Wajaluo wanataka kusikia Kama Raila Odinga atafufuka na ni lini peke yake. Hiyo mambo ingine unakuja eti yo government kama wengine wana threaten government wakizunguka wanafikiri Wajaluo wataonea sympathy. My friend, sympathy ilienda na Raila. Ile imebaki saa hii mali Wajaluo ukiguswa Wajaluo wanaweza toka ni ya Raila Odinga. Hata kama alikufa kama kuna loan. Raila Odinga ndio mtu azituambia atachukua nyumba yake ya Riyadh ama ya hapa Karen ama mali popote. Hiyo hatutakubali. Hiyo nayo utaua Wajaluo. Hiyo tutatoka bure. Lakini Mjaluo yote Tuju utabeba hiyo mzigo yako. Beba hiyo mzigo yako, enda kwa watoto wa Kibaki, enda kwa Uhuru Muigai Kenyatta, baada ya hapa ni bilionea, akupee 1 billion ama 2 billion akulipie. Wakati watoto wa Wajaluo walikuwa wanauliwa kinyama, ulikuwa unaongea kizungu mingi mingi kwa press conference ukisema Raila Odinga stand up. Raila Odinga imefika wakati lazima akuwe mtu mkubwa, lazima grow up. Kwani wewe ambao ulikuwa umegrow up umeshindwa kulipa loan, eti sisi Wajaluo tukuje tulie tunasangana kuja kutuambia eti yo eti Wajaluo eti Ruto anataka kunyang'anya eti Wajaluo mali ya nani? Mali ya nani Ruto anataka kunyang'anya Wajaluo? Kwani Ruto wakati alikuwa anachukua loan Ruto alikuwa na yeye? My friend, lipa deni Tuju, Wajaluo wako wapo. Wakati mlikuwa mmeungana na Patrick Lumumba ya kwamba nyinyi ndio nini na wale Wajaluo mlikuwa mnajifanya professionals mkitusi Raila. My friend, bebeni mzigo yenyu, beba mzigo yako na familia yako, usiweke watu Wajaluo na usiweke watu wa Siaya. Watu wa Siaya wangapi uliandika wakati ulikuwa kwa kiti ukikuwa minister? Wajaluo wangapi uliempower wakati ulikuwa minister? Si kama kwa kejeli. Mimi siwezi kudanganya. Kama ulidharau Luo community, kama Raila kwa hai, siwezi kukunini kama hata kama kwa nini siwezi onea Tuju huruma. Na hiyo ni lesson kwa wale Wajaluo kwa power, lazima umake sure umeempower watu wenyu na usitukejeli. Ili shida ikikushika tutakuja kukutetea. Lakini eti umekuwa hapo na kizungu nyingi, the same same ile kizungu ulikuwa unatumia Wajaluo wakiuliwa. Tumia hiyo kizungu leo ukijiokoa na loan ambao unadaiwa. Usiweke jina ya Ruto, msiweke jina ya Ruto na msiweke jina ya government ya William Ruto. Hiyo ni shida ya Tuju na familia yake. Wacheni jina ya William Ruto eti mtu mafi kikwama kwa nini Ruto? Sijui nini nini Kipchumba Murkomen. Kipchumba Murkomen ama nini yote hawako hapo. Sheria nasema mtu akichukua deni lazima alipe. Usiweke Luo community kwa ujinga yako na upuzi yako. Sisi hatuko hapo na sisi tuko kwa broad base na tunasupport William Ruto 2 term ama 4 term. Jinga hiyo.